Karibu katika channel ya Dalvix Designing. Leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo itakuelekeza namna gani unaweza ukadesign roll up banner, yale matangazo ya kuvuta. Kwa hiyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona namna gani unaweza ukadesign roll up banner kwa kutumia Adobe Illustrator. Kwa kuanza kabisa, nitaanza na vipimo vya roll up banner yangu. Leo nitajaribu kudesign roll up banner ya tangazo la baga, yani tangazo la chakula. Then vipimo vyake ni kama vifuatavyo. Width waga ni 82 cm kwa height ni 185, urefu wake ni 185, width ni 82. Roll up banner zinatofautiana, kwa hiyo zipo za aina nyingi. Kwa mia kwangu nitakao design leo ni width yake ni 82 kwa 185. Afu then kwenye title hapa nitaandika roll up banner. I mean banner hapa, nikosea kidogo, banner. Then nita create kama hivi, taminya control O, yani control 0 ili kuileta katikati hapo. Then nita place vitu vyangu ambavyo navihitaji kwa hapa. Nita place kwanza hii baga yangu, nitaiweka hapa pembeni. Then pia nita place, I mean nita place, okay, ngoja tuanze. Then hapa cha kwanza kabisa nitakachoanza nacho, nitaanza kwa kutengeneza gradient. Gradient ambayo hii gradient nitaipa rangi tofauti tofauti. Ngoja tuone. Nitachora kwanza hii rectangle hapa. Nitakuja nitaichora kuanzia hapa mpaka hapa hivi. Tarudi nyuma kidogo kama hivyo. Hii rectangle yangu nitaitolea stroke kabisa, then nitaipa gradient. Gradient let's say kama hiyo, ila hii gradient nitabadilisha rangi. Hapa nitachukua kwenye hii tomato hapo, alafu hii pia nitachukua kwenye hii, lakini hii pia naweza nika edit kidogo, nikai double click hapa, alafu nikaje nikaizidisha hapa, nikapunguza kidogo hivi, naona kama hivi, alafu huko nikaongeza kidogo. Ni wewe tu settings zako na mpangilio wako utakavyo edit hiyo kazi yako. Basi tuishie tu hapo kwa sababu ya tutorial. Then nitailock hii control 2 ili kuilock ili isiniharibie wakati na edit. Then baada ya hapo nitatengeneza, nitatumia pen tool. Nitachora hapa, nitabadilisha rangi, nitaweka nyeupe kidogo. Alafu nitachora kutoka hapa pembeni tu. Alafu nitaweka na angle labda hii. Then nitachora hapa, nitakuja nita select hapa. Nikisha select hii nitaikuza kidogo kama hivi na kuiminimize kidogo kwa mbali. Haya, then baada hapo nitaiselect, nitakuja kwenye rotate tool hapa. Kwenye hii rotate tool nitaitoa hii angle hapa, control Z, nitaileta hapa hivi. Then nitaminya alt afu nita drag kidogo kama hivyo, afu nitaminya control au control Z kwanza, afu nitaminya alt, I mean nitaminya alt, cancel, control Z. Okay, ngoja turudie ili uweze kunielewa. Nitakuja kwenye rotate tool, nitaitoa hapa, nitaileta hapo kwenye hiyo angle, alafu nitaminya alt kuidrag kidogo hivi, nitaka niongeze angle. Alafu nitaminya control D, control D, control D, control D, control D, control D. Ina maana hii itajiduplicate kulingana na angle ya kwanza. Alafu nitaziselect zote, alafu nitazigroup, then nitazileta center kama hivyo. Nitazipunguza nikishika shift kidogo hivi.
Alafu nitakuja kwenye properties, nitazipunguza opacity kama hivi. Bado opacity ni kubwa, nitashusha kidogo kama hivyo. Pia ninaweza nikaziweka zikakaa center, ila Control Z zikae hapo juu tu kidogo. Then baada ya hapo nita place kitu kimoja, ni brush. Hii brush nitaiplace hapa, nitaichora hapo hivi. Hizi brush ziko Google tu, unaweza ukazidownload. Then hii brush yangu nitaipa rangi ya njano kama hii. Kama hii nitaishusha kidogo, ila pia hii brush nitaiduplicate, nitaminya alt afu nitaileta hapa, ila hii ya chini nitaipa rangi nyingine, nitaipa rangi ya gradient yangu hii kama hivi. Then nitachukua hii burger nitaiweka hapa, Control Z. Nikichukua nikiweka hapa inakuwa nyuma huko, kwa hiyo nitai right click afu nitakuja kwenye arrange afu nitaisema bring front, itakuja mbele. Control nitaikuza kama hivi hivi, iwe kubwa kidogo kama hivyo, afu nita arrange irudi nyuma tu hatua moja, bring backward, nitairudisha tena nyuma, nataka ikae nyuma ya send backward kama hivi, nataka ikae nyuma ya hii. Kwa hapa nitaikuza kidogo, then hizi nitazipunguza tena opacity labda mpaka 15. Enter. Nikishakuja hapo nitaandika maneno yangu ambayo tayari nishatengeneza nje. Haya hapa, the classic burger. Kwanza nitaanza na hiyo the control C, nitaicopy, nitakuja kwenye text tool, nitatype hapa juu, nitaandika, nitaminya control V kuiandika hapa, imeshajiandika sema ni madogo, kwa hiyo nitayakuza kama hivi, nitaminya shift hivi, nitayakuza ninavyotaka. Nitabadilisha fonti, nitayapa, kuna fonti inaitwa Alverata. I mean, ni fonti inaitwaje? Hii hapa Alverata. Nitaishusha kidogo, nitaishusha, nitapandisha juu kama hivi. Nikishapandisha haya maneno nitayabadilisha, nitayapa rangi hii ya gradient. Nikisema ni ya select tu hapa direct kwamba nichukulie hii rangi hapa, itakataa, haitakuja. Labda ikishakuja kwenye gradient hapa nitakuja nitaiselect kwa hapa kama hivi. Alafu nitakuja kuandika sasa haya maneno yangu, the classic burger, control C, nitaminya control T hapo, control V, control V kuya copy na kupaste. Alafu taminya enter hapa kama hivyo. Paragraph itakuwa ya katikati, tayaleta kama hivi, the classic burger. Takuja kwenye hii character tool, nitapunguza hii yasogee juu kidogo hivi kama hivi. Yakishasogea juu nitabadilisha fonti, nitayapa fonti ya Poppin hii hapa, lakini si nitatoa kwenye regular, nitaweka kwenye hii extra bold kama hivyo. Nikishaweka pia haya nitayapa pia rangi ya hii background, itakuwa imefanana sana na hii, nibadilishe kidogo. Hii ni hapa hata nyekundu, nyekundu kabisa kama hivi, alafu niyapunguze kidogo, tasogeza juu, rotate kidogo kama hivyo, nitasogeza juu hapo, na pia hii nayo nitarotate kidogo kama hivi.
The Classic Burger. Naona kama maneno yangu yamekaa vibaya, nitabadilisha fonti. Nitaipa fonti inaitwa Morganite. Morganite ambayo ni hii. Kitu kama hicho hapo. Nitakikuza, then nitayapunguza hapa. Nitayapunguza. Inapungua kidogo sana kama hivi. Alafu nitayashusha, nitayapunguza kidogo kama hivi. Kwa ajili ya tutorial tu nita select hii there, nitaipunguza na yenyewe kwa ukubwa kwa sababu ya tutorial tu, twende haraka haraka, lakini ndio hivyo, mfano tu, ni mfano. Alafu nitaandika maneno yangu mengine hapa juu, logo, yani your logo, your logo kama hivyo. Haya, nitabadilisha, nitaweka poppin, nitaweka rangi nyeupe, nitayapunguza, then nitasogeza hapa katikati hapa, nita align center kama hivyo. Ukiona kama hayakai center kulingana na artboard, utabadilisha hapa, utaweka artboard, utaitoa, labda itakuwa ipo kwenye selection, utatoa hapa kama hivyo, the Classic Burger. Then baada ya hapo nitachukua hii tu rectangle, nitachora rectangle yangu hapo mwanzo mpaka mwisho hapo kama hivyo. Alafu nitabonyeza hapo, nitaiselect zote, alafu nitaminya control 7, yani control 7 kama hivi, au unaweza uka right click alafu ukasema make clipping mask kama hivyo, the Classic Burger. Then baada ya hapo ukaendelea na kuedit kazi zako nyingine kama hivi. Then baada ya hapo unaweza hii neno nishushe chini kidogo, alafu niitoe extra bold, nitie tu hata regular hapa italic kama hivi. Then Classic Burger hapa naweza nikaandika sasa namba za simu za mteja ambaye labda alivyonipa kazi yake, nikachora hivi, unaona, nikaziweka hivi, nikaandika hapa katikati ya hili nanili, nikaweka order now, nikaandika order now kama hivi. Pia nikaiweka katikati hapo, nitapunguza, alafu nitashusha chini hapo, alafu nitaandika namba za simu ambazo labda ndo hizi hapa, control C, alafu nitachukua text tool, nitaweka control V kama hivi, nitaweka namba za simu hapo, nitazibadilisha rangi, nitaweka nyeupe kama hivi. Mteja na website yake, unaona, nitaiandika hapa pembeni website yake hii hapa chini, control C, nitakuja nitapaste hapa control V, then nitaweka rangi nyeupe, alafu nitayabeba, nitaleta hapa na yenyewe nitapunguza chini hivi, nitabonyeza enter. So kwa tutorial tu fupi kama hii ya kutengeneza roll up banner kama hizi, basi usisite kusubscribe hapo ili uweze kupata video nyingine nzuri zinazokuja.